Ni mtu mjinga. Alafu nikwambie kitu, mimi kwa ukubwa wangu siwezi kuingilia mahusiano ya mtu mjinga kama yule kichwa mviringo, sababu najua anatafuta drama.
Ah, okay.
Mjomba, nikwambie kitu, unajua kwenye maisha kuna drama zingine unajua uzifikirie unavyozianzisha, baadaye zitakufikisha wapi. Sio, unanielewa? Drama unavyozianzisha, jua hizi drama baadaye zitakufikisha pazuri au pabaya. Sio, unanielewa?
Nakusikiliza vizuri.
Yaani nyinyi wote mnaanzishaga drama mitandaoni, jueni hizo drama zinakufikisheni pazuri au pabaya. Lakini mara nyingi zinakuwa drama zinamfikisha mtu pabaya, hazimweki pazuri, kwa sababu tayari ushaanza na drama. Kwa hiyo tuishie hapo, wewe jua hivyo basi.
Kwa hiyo hizi ambazo
Unaona hata mimi umri huu, hata mwenzangu tukorofishane kwenye banda letu, kwenye banda letu huwezi kusikia mitandaoni, kwa sababu vitu vya wakubwa.
Sijawahi kukuona. Sijawahi kukuona. Sijawahi kukuona ukipost hata.
Alafu kama sisi wenyewe wenye mitandao ndo tunatakiwa tuifunze jamii. Unakuwaje wewe unaipotosha jamii? Unaongea ujinga, unaongea broken kwenye mitandao. Why? Who are you? Ni nani wewe? Power hiyo unaipata wapi ya kuongelea ujinga kwenye mitandao? Unaona mimi natakiwa niifanye jamii nisipotoshe, nielimishe jamii.
Usipotoshe sure.
Sijui unanielewa?
Ndio maana ukaitwa kioo cha jamii.
Nielimishe jamii. Kwa hiyo nikianza drama zangu mwenyewe katika familia yangu kuipotosha jamii, why? Jamii nayo itakuangaliaje? Mimi sijasoma, watu wanaona sina akili, wanaona mtu akula kijiti. Lakini ukikaa na mimi baada ya dakika 15 unajua ujamaa mzima hana tatizo. Wasomi ndio wenye tatizo.